Maombi ya mahitaji. Nataka niongee kuhusu UDHAIFU. UDHAIFU Kiingereza unaitwa weakness. Sasa naongea. Ukiandika Kiingereza, ukiandika Kiswahili, ukiandika Kigiriama, ukiandika Kichonyi, lakini topic ni UDHAIFU. UDHAIFU ni nini? Nataka nifundishe hiyo alafu. UDHAIFU ni nini? Tunaona kwamba UDHAIFU ni hali ambayo mwanadamu huwa haimpi ushindi anapojaribiwa. Kwa hiyo ni hali ambayo mwanadamu anapojaribiwa, kwa hiyo hashindi hapo, anaanguka. Ama kwa maana nyingine ni kwamba UDHAIFU ni ukosefu fulani ambao mtu huwa anakosa, hitilafu fulani, UDHAIFU. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu akosi UDHAIFU wake, na hakuna UDHAIFU ulio mzuri, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Ukinipa masikio yako na moyo wako na nafsi yako ukiweka hapa, utapokea kitu. Hautakuwa kawaida. Utanielewa tu na utajifunza kitu. Na kwa hali hii ama nyingine utajipata umekombolewa, umetolewa mahali fulani, umeenda mahali fulani, maana utapata ufahamu. Ukipata ufahamu wa hilo jambo linakuinua katika pale ulipo na kupeleka mahali kwingine. Bwana Yesu asifiwe. UDHAIFU ni ukosefu fulani ambao mtu huwa anakosa. Na UDHAIFU, hakuna UDHAIFU ulio mzuri. Na maana ya kuwa maandiko yanasema kwamba Yesu alisema hakuna aliye mwema ila ni Baba pekee. Kwenye kitabu cha Marko 10:18 Yesu pale akasema kwamba hakuna aliye mwema ila Baba wa mbinguni. Alikuwa anamaanisha kwamba hakuna aliye mkamilifu. Ukienda kwa version nyingine za Biblia zimeandikwa, alisema hakuna aliye mkamilifu. Na maana ya kuwa hatuko wakamilifu ni kwamba kuna UDHAIFU. Alimaanisha hili jambo kwamba hakuna aliye mwema ila Baba mbinguni. Kwa sababu gani? Kuna UDHAIFU ndani ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni sawa na kwamba hakuna aliye mkamilifu duniani. Na swali ni kwamba je, wajua ya kwamba mwovu huingilia mtu kupitia kwa UDHAIFU? Bwana Yesu asifiwe. UDHAIFU nimesema ni hitilafu ya fulani, ni maeneo ambayo mtu akijaribiwa kwa hayo hawezi kushinda. UDHAIFU wa hili kanisa upo katika mlango. Nataka unipate, maana UDHAIFU ni mlango fulani ambao unaingia, mambo yanaingia ndani ya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na UDHAIFU wa nyumba upo katika mlango. Kwa sababu gani? Mlango ukiwa wazi ni vingi vinaingia hapo, si ndio? Vyema viovu vinaingia. Sasa UDHAIFU wa nyumba upo katika mlango wake. The same same pia UDHAIFU wa mtu, shida ya mtu ipo katika UDHAIFU wake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwenye Mathayo 12:29 inasema ya kwamba mwizi hawezi kuja kuiba kabla ya kufunga, mpaka afunge kwanza. Na kufunga hawezi funga mtu ambaye hajamsoma. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka atamsoma. Nimefanya kazi ya security, nilikuja nikaiacha wakati nilipoponea tuputupu hivi na majambazi. Nakumbuka kitambo nilipokuwa naanza kazi pale, sitaki nipataje, lakini ni ofisi za serikali hapa tu hapa hapa. Nikawa nalinda pale. Ilichukua siku mbili, ikifika masaa ya saa 5 hapo kuna mwembe, kuna mkilifi kama ule. Nilikuwa naona kitu cheusi kimesimama pale, naangalia kwa masaa, alafu kwa muda, alafu kinaondoka. Siku mbili. Ilipofika siku ya tatu, nikaona tena kile kitu cheusi kimesimama hapo kwa mkilifi refu. Kaangalia, roho ikanambia nenda kaingia kwenye greenhouse. Kenda nikaingia kwenye greenhouse nikatulia. Nilipotulia pale kwa greenhouse, nikaibwa na kausingizi. Hao jamaa waliingia, kumbe kile kitu cheusi ilikuwa ni jambazi na wenzake wanafanya uchunguzi juu.
Vile watakavyoweza kuja kuingia pale ndani ya siku 2. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoibwa na kausingizi kidogo, ile greenhouse ukiwa ndani wewe ndio unaona kule nje, lakini mwenye ako nje hakuoni ukiwa pale ndani. Sasa ile kausingizi ka dakika moja ka sekunde za kuhesabu, wale watu walikuja wakafungua tairi ya gari. Wakafungua tairi ya gari, nikainua macho naangalia, wamevaa zile koti nyeusi mpaka kule chini, wameshika nyundo na spana zao. Kulikuwa kuna gari kubwa sana hapo. Wakafungua zile tairi ndani ya sekunde za kuhesabu, tairi za nyuma mbili zilifunguliwa na wakaondoka. Nikajaribu kutoka hivi, nilikuwa niko na mbwa hawa German dog. Nikamuonyesha kule nje, akatoka yule mbwa pale. Jamaa wakajua pale mahali mbwa ametokea kuna askari hapo, wakakujia hapo. Nikakimbia nikaruka kwenye ukuta kama huu kwa nyumba ya mkubwa hapo ndani, kaingia hapo ndani, mbwa akanifuata yule hapo ndani. Nikamuonyesha zile ishara ambazo tulifundishwa kuhandle wale mbwa. Hakunidhuru, akaniangalia tu pale. Kamshika yule mbwa akaenda, kagonga ule mlango, akatoka ule mkubwa, alafu nikapiga kipenga. Wale wenzangu wakaja, majambazi wakawa washaenda na tairi. Nilipofika asubuhi, najua sheria ya kazi ya security pakiibwa, wa kwanza kushikwa kuweka ndani ni wewe askari, ukapelekwa besi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha nisinende mbali, maana tulipoenda pale besi, katika wale maskari walikuwa wanalinda, mimi ndo nilikuwa kijana mdogo peke yake. Sasa pale ukatokea mkubwa mmoja pale, akaja akanitoa hapo besi, maana tulikuwa karibu watatu, lakini yule mzee mmoja akaja akasema, mtoeni kijana mdogo sana, msimweke hapa ndani. Nikatolewa. Bwana asifiwe. Naona Mungu alivyo maajabu. Eti udogo ndo atolewa. Wengine wameachwa hapo ndani, ni wakubwa. Wengine wamefungwa hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mwizi alichukua siku 2 akichunguza nitaingilia wapi na nitatoka na wapi. Mwizi haji ila mpaka afunge kwanza. Anafunga nini? Anaanza kufunga mahali, anaingililia mahali kuna UDHAIFU. Na atakuja funga wakati ashajua UDHAIFU, ndio anafunga mtu. Naongea kuhusu UDHAIFU. Nashukuru Mungu maana ushanipata sasa, si ndio? Na hakuna UDHAIFU ulio mzuri. Hata taifa hili la Kenya, hata taifa la Uganda, Tanzania, Amerika, wapi, tushasikia visa vingi vya magaidi wamevamia, si ndio? Taarifa habari zinaonyesha wale magaidi wa hawaji tu ghafla kuvamia hivi. No, wanakuja kufanya uchunguzi kwanza, wakiangalia ni wapi tutaingililia, alafu wapi tutatoka tukianza kukamatwa. Hivyo ndivyo huwa wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Narejelea tena, naongea kuhusu UDHAIFU. Wanafanya uchunguzi kwanza, na vivyo hivyo pepo naye hufanya hivyo. Kabla kamate mtu hufanya uchunguzi. Kwa nani? Nisaidie kwa jirani yako, kwa wewe, mwambie kwa wewe. Hufanya uchunguzi ndo akamate mtu. Tutaangalia maandiko vizuri, tuone kwenye maandiko vizuri. Kuna mtu mmoja kwenye maandiko anaitwa Yuda Iskarioti. Si mnamjua vizuri sana? Yuda Iskarioti alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, alichaguliwa na Yesu. Yesu alipanda mlimani akafunga, akamtafuta Mungu kabla aanze huduma. Aliposhuka akaanza kuchagua mitume. Alimchagua na Yuda. Hajui ndani kuna nini. Kama vile nilivyochagua hii bodi ya kanisa, sijui ndani kuna nini, labda Roho wa Mungu anionye. Unaona? Lakini si wahukumu kwa ubaya. Ilianza na Yesu, si ndio? Alipanda mlimani, aliposhuka akachagua. Akachagua na Yuda hapo ndani, akamchagua na Tomaso hapo ndani. Hawa wote tutaangalia UDHAIFU wao. Tomaso, Yuda. Lakini ili nisienende mbali kakusaulisha. Tomaso ndani yake mlikuwa mna shida ya kutoamini mpaka aguse. UDHAIFU wa kutoamini mpaka aguse. Naongea kuhusu UDHAIFU. Mpaka aguse. Anaambiwa na Yesu, ni mimi. Walinisulubisha lakini nimefufuka, ni hai tena. Akasongea akaambia, usinisogelee maana sijapaa. Akasema, Bwana, nataka kama ni wewe kweli uniruhusu nikuguse. Ikabidi Yesu ajirudishe katika mwili, maana alikuwa katika roho. Ajirudishe na mwili, wengine waamini. Akina nani? Tomaso. Bwana asifiwe.
Tomaso mwanafunzi wa nani? Walichaguliwa, lakini ndani kuna UDHAIFU, haamini mpaka aguse. Mwingine ni Yuda Iskariote. Yuda Iskariote naye ndani yake kulikuwa na shida moja. Sadaka zikitwaliwa hapo, ataka ajue zimetoka ngapi. Anataka ajue, hiyo ndio UDHAIFU wake. Anataka ajue zimetoka wapi na zimeenda wapi. Mshaona watu kama hao kanisani, anauliza sadaka, huyu pastor ameenda sadaka. Wanachunguza UDHAIFU wao. Walikuwa Yuda Iskariote alipiga mahesabu ya sadaka mpaka mwisho akampigia Yesu mahesabu. Unaona hiyo shida? Bwana asifiwe. Umenipata vizuri? Yeye ilikuwa jicho likiona noti ya pesa kwisha. Hapo ameisha hapo. Huyu ulikuwa mtu wa namna hiyo, ulikuwa kuwekea pesa kwa meza atapita naye. Akiona tu hapo calculation zinaanza hapo. Likishuka hapa ndani ya roho, likipigwa likiinuka, alienda kwa wale Mafarisayo. Akaambiwa njoo, nitakupatia vipande 32, tuuzie huyu mtu. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu nini? UDHAIFU. Kuna mtu mmoja katika maandiko ambaye alikuwa na UDHAIFU fulani na aliwaiwa kupitia kwa huo UDHAIFU. Nataka tuangalie maandiko kama vile nimesema ili tuweze kujifunza neno la Mungu. Hili neno la Mungu, hakuna kitu ndani ya maisha ya mwanadamu, ndani ya asili ya nafsi ya mtu ambacho hakikuandikwa hapa ndani. Roho yangu, roho yako iliandikwa hapa ndani ya maandiko. Ndio maana inaitwa neno la nani? La Mungu. Limebeba kila kitu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 22 tutasoma mstari wa 7 mpaka wa 9. Alafu tutaruka twende mstari wa 17 mpaka wa 23. Maandiko yanasema hivi: lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla. Lakini namchukia kwa sababu halibashirii mema ila mabaya. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida akamwambia, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Haya, twende mstari wa 17 mpaka 23. Akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika mlimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukwambia hata nibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke? Basi hayupo. Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Akatoka pepo akasimama mbele ya Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia mtu mmoja hapa ambaye alikuwa anafanya jambo zuri machoni kwetu, lakini ilikuwa ndani kimsingi ni UDHAIFU wake. Alikuwa ana tabia ya kwamba ni lazima aweze kutabiriwa mambo ndo ajisikie ya kwamba basi ako sawa. Na watu kama hawa wapo mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kutabiriwa.
Ndio aone kweli. Akiambiwa wewe basi hata una huduma ya kuwa rais dunia nzima, anasikia hey, hata mimi hii, hata nasikia amepona. Asipotabiriwa haoni kana kwamba kuna Mungu. Huyu akasema nataka niende Gileadi nikapambane na ule mji, lakini akasema wacha tuulize kwa nabii wa Bwana, maana amezoea. Ukiona maandiko haya yanasema kwamba ilibidi jeshi mbinguni lilifunua wazi kwamba walikaa wakauliza, ni nani ambaye ataenda kumdanganya Ahabu? Watu wengine wote wakanyamaza, maana ilikuwa ni viumbe wa Mungu. Lakini akatokea pepo akasema mimi nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mahali hapa kunatufundisha kwamba pepo huhudhuria hata vikao vya mbinguni. Kwenye kitabu cha Ayubu 1 alionekana huko. Bwana Yesu asifiwe. Huhudhuria, maana yeye ni mshtaki. Kwa hivyo hawezi shtaki akiwa ako mbali, inabidi anashtaki akiwa yupo pale karibu. Akasema mimi nitaenda. Akaulizwa, haya tuambie utaenda kumdanganya kinamna gani? Akasema mimi nitaenda kuingia ndani yao kuwa pepo wa uongo, nao watamtabiria ambayo ndiyo lakini si. Na huyu nabii ambaye anaitwa Mikaya alikuwa nabii ambaye alikuwa na msimamo. Alikuwa lile ambalo Bwana atamwambia ndilo ambalo alikuwa analisema. Alikuwa ategemei akili zake. Na huyu mfalme alikuwa anamchukia huyu. Na hii ndivyo ambavyo tunaona hata leo. Mtu yote anaongea ukweli hapendwi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa familia ukiwa unaongea point za kueleweka, una maono ya kuambia watu waendelee kifamilia, hawatakupenda kabisa wote. Sasa huyu alikuwa hapendi kwa sababu alikuwa anatabiri mambo ya ukweli. Mfalme akasema huyu mtu huyu namchukia huyu, kila siku ananibashiria mabaya. Alipoulizwa Mikaya akasema, mfalme, utaenda na utashinda, lakini Bwana amesema utashinda. Akasema, si mmeona nimewaambia hanibashirii mema huyu. Ndipo sasa huyu nabii akamwambia, tazama, nimeona jeshi wamesimama kule mbinguni, wamekaa. Mbingu ikauliza, nani atakayeenda kumdanganya hapa? Pepo likainuka likasema, tutaenda kumdanganya. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu nini? UDHAIFU. Ikabidi pepo akaona, akamsoma huyu mtu anapenda kutabiriwa, aliingia kwa upande ule wa kutabiriwa. Akaambiwa Bwana amesema unaenda kushinda. Kila mmoja mpaka wakaungana, ndio ujue ya kwamba hawa watu waliingiwa na pepo. Yule alitumwa aende akamwelezee huyu Mikaya ya kwamba bado wewe kumbashiria mfalme, alienda akamwambia, tazama, sisi sote tumeongea ndio, bado wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia bado wewe tu, sikubali. Pia wewe ndio ukasema ya kwamba utaenda kushinda. Akamwambia lile Bwana atanipa ndilo ambalo nitaenda kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona mtu huyu aliambulia mahali pabaya kwa sababu ya hii weakness, UDHAIFU wa kupenda kubashiriwa. Na wengi mpaka leo wanahangaika mpaka leo. Aliambiwa na huduma kubwa na wewe ni mgonjwa. Unaenda kwa mtu akuombee, wewe ni mgonjwa. Unaenda unaambiwa na huduma kubwa wewe. Ule ugonjwa hauoni. Nabii wa Mungu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Naona hamsemi amen. Ushaambiwa hapa hapa. Unaenda una shida, takana uombewe shida itoke, unaambiwa naona huduma kubwa. Naona huduma kubwa hapa. Alafu ukiambiwa hivyo roho yako unasikia ti. Unasikia umetulia, nimeambiwa niko na huduma kubwa. Hata ugonjwa unaisha. Ukirudi nyumbani anainuka pepo wa ugonjwa tena. Leo kuna watu wanateseka kwa sababu ya hii hali ya UDHAIFU huu. Pepo alipiga mahesabu. Kwa hivyo pepo mwenyewe hupiga mahesabu kwa UDHAIFU wa mtu. Anasoma, nitamuingilia vipi huyu mtu? Nitamuingiliaje? Huyu Ahabu akaingiliwa upande huo. Tunaona mtu mwingine kwenye kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 4 mpaka wa 7. Ni mtu ambaye tunamjua, ambaye alikuwa anaitwa Samsoni. Alikuwa na nguvu za ajabu. Alipokuwa hajazaliwa kwa yule mzazi wake, kama sikosea Manoa, aliambiwa kwamba mtoto atakayemzaa ni mnadhiri wangu, uwembe usipite hapa kwa kichwa chake, abaki vile rasta.
Ingawa leo hii marasta wao wanachukiwa, anaambiwa ni majambazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Samsoni alikuwa rasta na alikuwa mtumishi wa Mungu, na zile rasta zilikuwa ni nadhiri ya Mungu, ndio asili ya nguvu zake. Sasa alipokuwa akiishi, ilikuwa ule unadhiri wa yeye na Mungu ilikuwa ni kwamba zile nguvu ako nazo apigane na Wafilisti, Waisraeli wapate ushindi. Na alitesa sana Wafilisti. Walikuwa hata wakaja 10,000 na huyo mmoja alikuwa na nguvu zisizokuwa za kawaida, maana alikuwa anawashambulia wote. Aliwapa tabu Wafilisti usiku kucha wakipiga mahesabu, mtu huyu tutamuweza kinamna gani? Bwana Yesu asifiwe. Walipiga mahesabu, tutamuweza kinamna gani? Hapa nataka upate picha, uvute picha kwamba hata hivi tunavyoongea wachawi piga mahesabu juu ya maisha yako. Na walipiga mahesabu, walipiga mahesabu, tutafanyaje huyu mtu huyu? Kila kuchao anaendelea kututatiza, kama venye Mafarisayo walipiga mahesabu kuhusu Yesu. Akifanya muujiza, habari zinaenda kwa Mafarisayo. Wanaanza kusemezana, mtu huyu anazidi kupata maarufu hapa mjini, atafanya wafuasi wake watakuwa wengi, na mwishowe watatugeuka sisi watupige na kututoa kwenye mji. Tufanye shauri. Mpaka mwingine akabashiri yule, sijui anaitwaje huyu Kayafa, akabashiri akasema, kwani hamjui Pasaka iko karibu kuja na imetupasa kuachilia mtu mmoja akufe kwa ajili ya wengi. Akabashiri hii. Wakati watu wakifanya mijadala wakitafuta tutafanyaje, ndivyo ambavyo Wafilisti walikaa wakubwa na wale makadi wa Wafilisti wakikaa wakipiga mahesabu, tutafanyaje huyu mtu? Kila tukienda kwa vita hatuinuki, hatuinuki hata mmoja. Samsoni, maandiko yanasema roho ya Bwana ikawa inaendelea kukaa na yeye, kumtunza siku baada ya siku, akipambana kuwashambulia. Ikafikia mahali akafika umri wa kuoa, akateremka chini huko kuenda kutafuta msichana. Alipoenda kutafuta yule msichana, akapata msichana mzuri, roho yake ikampenda. Msichana akawa na UDHAIFU wa kupenda fedha. Ama mjasoma hapo? Bwana Yesu asifiwe. Hamjui kilichomfanya Delila ambembeleze Samsoni ni nini? Ni pesa. Alipewa pesa, akaanza kufanya mission. Kule kubembeleza ilikuwa ni mission ya kutafuta apeleke lile jibu ambalo ametumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Samsoni alipompenda yule mwanadada, wakajua ehe, sasa hapa kwa Samsoni tumetafuta, tumekosa kuelewa nguvu zake, asili yake ni nini, wacha tutumie partner wake. Hiyo ndio maana mpaka wachungaji wengi waangushwa na huduma kwa sababu wakishambuliwa bibi yake. Mshajua hiyo mbinu hufanyika? Ukiona madhabahu imesimama na ndoa, hiyo madhabahu iko hai. Shetani huwinda ndoa kutoka kitambo. Ukiwa mchungaji atawinda abomoe ndoa, akishindwa kwa ndoa anatafuta mbinu zote mpaka mwisho akishindwa akaachana. Lakini hapa alipiga mahesabu, kwa Samsoni nimekosa, wacha twende hapa kwa Delila. Akaitwa. Alipoitwa Delila, tamaa ya fedha, alipopewa zile pesa, alipoonyeshwa, akapiga mahesabu tayari akaisha. Ndio nimesema naongea kuhusu nini? UDHAIFU. Jicho la pesa, alipoona pesa akaisha, akasema Yesu nitafanya. Akaenda, maana amependwa na Samsoni. Alimbembeleza, akambembeleza, niambie baby, hizi nguvu zako unazipata wapi? Na mpaka leo kuna wanaume hupeana password zao za M-Pesa kwa wanadada akibembelezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama nyumbani hajaitwa baby, kule nje akiambiwa baby anasemana password yangu ni 23445. Napeana mara hiyo. Mama ita bwanako baby, ataitwa baby. Bwana Yesu asifiwe. Ataitwa baby, atapeana password za bank. Akija hapo atakwambia mshahara ulikatwa loni. Kumbe ulienda loni kweli. Kule. Bwana asifiwe. Samsoni ikabidi mama, kwa sababu ana UDHAIFU wa pesa, akaja akafanya mission ikafaulu. Ilipofaulu Samsoni akamalizika. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo unaona kwamba UDHAIFU ndiyo mlango mkubwa wa mtu kuingililiwa. UDHAIFU. Na tutaenda kwa UDHAIFU mbali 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 mbali, alafu tuweze kuenenda. Na mimi naongea na moyo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Naamini naongea na mtu hapa. Nikiendelea kuongea kuna mahali unajipata. Kuna watu mpaka leo wamefungwa kwa sababu ya udhaifu wao. Bwana Yesu asifiwe. Weakness. Samson alisema siri. Aliposema siri, asili ya nguvu ikaenda. Akatobolewa macho mara hiyo hiyo. Hapa kuna watu ambao maisha yao yamefungwa, nyota zimefungwa kwa sababu gani? Alisema siri. Wewe una safari unataka uende Amerika, alafu unaenda kutangaza na watu. Nataka niende Amerika. Niko na process ya kwenda Amerika. Ngoja uone kesho. Wengi ambao wameongea vitu zao kabla hazifanye, huwa hazifanikiwi. Kweli ama urongo? Huwa kwa sababu gani haziwi? Huwa wanafunga. Kule kuongea umeweka wazi password. Na ukiweka wazi password, sikufichi. Password ni mlango wa bedroom. Wanaingia mpaka huko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Samsoni alipoongea tu, Delila alipojua, maandiko yanasema alipojua ya kwamba huyu mtu ameongea kweli na alikuwa amewaficha kwa pazia hao majambazi. Aliwaambia njoni, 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 ashasema kweli, njoni. Alipokuja pale nywele zishaondolewa kila kitu. Anaambiwa haya baba amka, Wafilisti wamekuja. Akasema nitasimama kama kawaida. Alipoinuka hivi hakuna nguvu. Na alikuwa amezoea akiinuka hivi nguvu za Mungu zinashuka juu yake. Hata kama amemzingira hapo atawalaza wote. Bwana Yesu asifiwe. Wajua hata nguvu za Mungu kuna asili yake. Haziwekwi hivi hivi ndani ya mtu. No. Kuna siri inakuwa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja kwa Biblia alikuwa akiulizwa swali hivi. Wacha nifanye kitu hapa alafu mtanielewa vile nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mnasikia kuna lia nini huko? Kwa speaker. Kuna lia nini kwa speaker? Haya. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Elia. Alikuwa akiulizwa swali kukiwa blank hivyo, anashindwa kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Anashindwa kujibu. Haya. Alipokuwa anashindwa kujibu, akamwambia kanitafuteni mchezaji keyboard mumletee hapa. Akaenda akatafutiwa mchezaji keyboard, akaja akashika hizo strings. Alafu akaulizwa maswali. Aliwajibu mara hiyo hiyo. Ni nini kilichokuwa kinamuongoza ama asili ya zile nguvu zake za kupata ufahamu wa kujibu watu zilikuwa katika hiyo instruments. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo namaanisha hata nguvu za Mungu kuna kitu kinasababisha yule mtu akikifanya zinashuka. Sasa ilikuwa kwa Delila, kwa nani? Kwa Samsoni. Alikuwa kuna kitu akifanya hivi tu, ehe, atalaza wote. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua ilikuwa ni wapi? Samsoni alikuwa akizingirwa tu hivi. Akitua amezingirwa, akinuka hivi, si yeye tena. Si yeye tena. Analaza watu mpaka chini ndo ajijue ni mimi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akizingirwa. Ukisoma maandiko tunaona vizuri, alikuwa akizingirwa ambiwe ndo hao wamekuja. Akiruka si yeye tena. Zile nguvu ako nazo, mkono mmoja unangusha watano wawili. Lakini alipokuja kusema siri tu, kila kitu kikaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hizo vitabu andika. Nataka nikupatie mtu mmoja ambaye naye alikuwa na udhaifu fulani hapa. Alafu nitakusomea ule udhaifu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19:4-7. UDHAIFU huu na watu wengi. Kuna mtu mmoja hapo maandiko yanasema naye mwenyewe aliendelea katika mwendo ule akajilaza kwenye mretemu. Mtu huyu alikuwa anaitwa Elia. Baada ya kuua manabii wa Baali alikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe udhaifu mahali huko. Alipoua manabii wa Baali alitishiwa na yule malkia akasema, vivyo vivyo ambavyo wamefanya wale manabii wa Baali, kesho na wewe vivyo hivyo nipate kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Alipoambiwa hivyo tu, haya, akakimbia mlimani. Alipoenda mlimani akaanza kuomba, Bwana yeye, afadhali nife. Afadhali nife Bwana, chukua roho yangu. Udhaifu, akikosewa tu, afadhali nife Bwana, chukua roho yangu. Huyu huyu mtumishi wa Mungu. Unapata mahali udhaifu huko. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kumwambia Bwana, afadhali nife, chukua roho yangu Bwana. Nimebaki mimi tu peke yake. Haya, yamekuja na wapi? Akaambiwa amka. Amka.
Safari ndio imeanza leo. Akapewa chakula akala, akarudi tena. Kilichomfanya arudi tena nini? Ile ile UDHAIFU. Afadhali nife, afadhali nife. Bwana chukua roho yangu. Akaguswa tena kama baba, naona mwendo ni mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu mpaka leo akiguswa kidogo tu, hata afadhali niondoke duniani, afadhali nikajitie kitanzi nikufe. UDHAIFU, UDHAIFU. Ni mtumishi wa Mungu kweli, lakini hataki aguswe. Mbona amegusa wenzako 440 umewalaza chini kwa mto wote, umeamua bado wewe, hataki kutishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa, hataki kutishiwa. Umeamua sababu chifu yuaja kesho. Aya, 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 aya. Fungeni mlango kufuli tuondoke. Funge. Yaani hataki kutishiwa. Mwingine amekwazwa kihuduma. Waimbe wao. Imbeni. Imbeni, si wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Imbeni hawa wenye rohoni, siimbi tena. Mimi hata nikiimba sielewi mdundo unaenda wapi. Yaani hataki kukosolewa. Kukosolewa na achilia. Huyu mtu ana mafuta ya Mungu na ameambiwa, amegonga watu 450. Amewambia kujeni hapa. Nikaribieni mimi. Ombeni, pengine amelala. Pengine Mungu wenu ameenda busy. Ombeni. Pengine yuko busy. Mwisho akashinda akamwambia sasa nikaribieni. Mwageni maji. Alidhihirisha nguvu za Mungu. Lakini alipotishiwa tu, Bwana ondoa roho yangu. Bwana, UDHAIFU. Bwana Yesu asifiwe. UDHAIFU. Wapo watu hapa kwa familia, hutaki utishiwe. Ukitishiwa kwisha. Kwisha. Uko radhi uondoke hata bila kuaga. Mpendwa, hii safari hii lazima utatishiwa. Lazima utatishiwa. Wafikiria shetani ana raha na hii madhabahu? Ana raha na hii madhabahu hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ana raha na hii madhabahu. Wana waona vile wanapanga hii madhabahu. Ule ulimwengu wa giza. Hata watumishi wa Mungu ana raha na hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naye kuna msemo mmoja alisema ukiona simba amefikia mahali wenda pole hivi, jua amepitia mateke mengi ya pundamilia. Ukiona simba hawindi tena ametulia kwa hivi, hata fisi kapitana hapo na ametulia hivi, jua amegongwa mateke mengi ya pundamilia. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa maana ya fumbo hilo? Hata kama tenukaje tushapitia. Hata kama shetani atapanga vipi, ameshachelewa. Shaona kitambo. Kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo UDHAIFU. Anasema Bwana afadhali nikufe. Hata mimi nishashauri mtu akaniambia, sasa mimi nimefikia afadhali nife kabisa. Leo afadhali nife, nimechoka. Afadhali nife. Bahati yako ilikuwa sijavaa ile rongi, nisingekwambia kufa. Kufa. Bwana Yesu asifiwe. Nini unakata tamaa naye? Aliambiwa na malaika, haya inuka. Akainuka tena akatilasa tena misingi ya kwamba akikwazwa afadhali niondoke. Kuna watu mpaka kwa ndoa akigusa kidogo hivi, ataondoka, nikuachie watoto wako. Ataondoka. Wapo. Bwana Yesu asifiwe. Ulipotoa mistari kule kando, alisema hivyo? Hakusema. Hapo ukiguswa taondoka hapo. UDHAIFU. Hiyo ndoa ukibeba na msingi huo huo, siku moja utakuja kweli. Na kama utaondoka utaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tena anasema amen kule kuondolewa kwa ndoa. Ile mazoea ya kusema kama ukikwazwa nitaondoka, mwisho wa siku unakuja ondolewa. Utaondoka mwenyewe. Utaondolewa. UDHAIFU. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usikosewe. Huyu mtu alikuwa akikosewa. Ameambiwa mtu huyu popote atakapoonekana, vile vile alivyofanya manabii afanywe hivyo hivyo. Si ni vitisho hivi? Zile nguvu zilizoshukisha moto pale live, si katika ndoto, live. Alishukisha moto live. Zilikuwa amezisahau. Wakati akitishiwa amesahau. Anasema afadhali Bwana uondoe roho yangu. Afadhali uiondoe uende nayo. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu UDHAIFU. Pepo ananguruma kama simba, lakini si simba. Maandiko yanavyosema. Maana kunguruma kama simba ameigiza ule mgurumo, Ili kukutishia wewe. Sasa ukiwa na misingi hii ya kwamba ukitishiwa kidogo basi umeisha tayari, basi utafurushwa, utafanywa mpira na Ibilisi. Atakupepeta wish, anakupiga mwingine kule, mwingine anakuchukua, mwingine anakudunda kichwa, anapeana kwa mwingine. Akijua UDHAIFU wa huyu mtu ni woga, atapambana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akijua UDHAIFU wako ni nini tu, anadili na upande huo huo. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua UDHAIFU unaweza kumfanya mtu amkosee Mungu. UDHAIFU unaweza kumfanya mtu amkosee nani? Mungu. Kwa sababu hakuna UDHAIFU ulio mzuri siku zote. UDHAIFU wote ule ni mbaya. Na kitabu, kuna mahali kwenye maandiko, nafikiri ni kitabu cha Yakobo 1:13 mpaka 15. Maandiko yanasema vizuri hapo ya kwamba mpendwa, tusimjaribu Mungu na uovu, maana Mungu hajaribu mtu awaye yote yule. Lakini maandiko yanasema kila mtu hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe. Hapo kuna neno UDHAIFU ulifichwa ukawekwa tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo 1:13 mpaka 15. Mtu hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe. Pepo anakuja kwenye ile weakness uko nayo, atakuacha ufanye dhambi kwenye zile weakness zako akijua ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ile weakness yako atatumia hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya 100% ya utakatifu wa Mungu ama katika hali ya uchochezi wa mtu kufanya maovu, kuna asilimia karibu 70 iko katika UDHAIFU wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme huu mlango uko wazi vile ulivyo, na hatutaki mtu aingie hapa ndani mwovu. Tutafanyaje? Tunafunga. Tukifunga kuna mtu ataingia? Tukifunga kuna ugonjwa utaingia? Tukifunga kuna laana itaingia? Hivi ndivyo ambavyo kwa Kristo wa Mungu anastahili uanze kuchambua ni weakness gani iko nayo. Hata mchawi mwenyewe hawezi ingia kwa mtu bila kujua weakness yako. Unaweza ukawa naomba kweli, lakini uko na weakness fulani, anakuattack. Bwana Yesu asifiwe. Hamjasikia wale mapepo hapa ikilipuka, yule wakati pepo akisema huyu anajifanya naomba sana. Si mlisikia hiyo? Kwa nini alimwataka? Na alikuwa anaomba kabisa. Si kuomba ni kuzuri, ni agizo la Mungu tuombe, tunawasiliana na Mungu. Mbona aliyatakiwa? Naongea kuhusu UDHAIFU. Alipenya kwa UDHAIFU. Unaweza ukawa uko very powerful, una moto karibu wote kabisa wa Mungu, lakini bado pepo akataki. Kupitia wapi? Kwa UDHAIFU. Unajua UDHAIFU wako, hebu muulize mwenzako. Naona mnaniangalia na macho kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muulize yule mwenzako, unajua UDHAIFU wako? Maana kutoka uongee lile jambo mpaka leo hakuja faulu hata moja, yote alifurushwa. Toka uongee hiyo story tu, maisha yako yakaharibika. Kutoka ufanye lile jambo, hali zikabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hali zikabadilika, maana kwenye yale maongezi ya kuongea lile jambo, hao walijua ameongea ukweli. Maandiko inasema Delila alipojua mtu huyu ameongea ukweli, hilo neno alipojua, pepo naye akijua huyu mtu ameongea kitu tofauti ambacho hajawahi niambia, anakichukua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Musa, alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa na UDHAIFU wa hasira. Alipoambiwa na Mungu apige ule mwamba mara kadhaa, alipiga zaidi kwa sababu ya hasira, kwa sababu alikuwa ameomba sana na Mungu alikuwa hajajibu. Hasira zikampanda, dhaifu wa hasira. Umeambiwa piga mara mbili, piga mara tatu, we we we, kaambiwa oh, hutawavukisha watu hao, hutawahi kuwavukisha. Bwana Yesu asifiwe. UDHAIFU wa hasira. Kama una UDHAIFU wa hasira, mwambie Roho Bwana akusaidie. Tutaomba leo Roho Bwana akusaidie. UDHAIFU wa nini? Wa hasira. Unaweza kumwacha mtu Akamwasi Mungu na pepo likaingia ndani yake mara hiyo hiyo. Tumeongea kuhusu UDHAIFU wa kutabiriwa, na kuna UDHAIFU mwingine mbalimbali. Kuna UDHAIFU mpaka wa matumizi mabaya ya fedha, UDHAIFU wa kutumia fedha vibaya. Bwana asifiwe. Hii naona iko karibu na watu wengi hapa, naona rohoni hapa, iko hapa. UDHAIFU wa kutumia fedha vibaya. Kanisa, Bwana asifiwe. UDHAIFU wa kutumia fedha vibaya. Atapata fedha ama 10,000 ndani ya dakika moja zimekuja. Anaweza akapata 10,000 akazitafuta ndani ya mwezi mzima ndo akazipata, lakini kupotea kwake napotea na dakika moja zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Zimeisha, zimeenda. Muulize umenunua nini, ndio utajua na UDHAIFU wa kutumia fedha vibaya. Uliza amenunua nini. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikuwa amepanga anaenda kufanya jambo fulani, kununua unga, anaenda kununua madera. Kama alikuwa amepanga atakwenda kununua kitu fulani, anaenda kununua kitu opposite. Amepanga anaenda kununua nyama ya shilingi 50, anaenda kununua ya 400. UDHAIFU wa kutumia ili mradi itoke tu pale. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna UDHAIFU mbalimbali, naongea one by one. UDHAIFU. Unaona, huwa tunasema ni pepo la uasherati likiwa ndani ya mtu linafanya yule mtu anapenda kwenda wadada ama wandugu. Bwana Yesu asifiwe. Unamuona huyu mtu kama ni dada, hata akiapproachwa mara moja ashakubali kitambo, kana kwamba alikuwa anangojea. Shawaona watu kama hao? Mzee naye akiwa na roho hiyo hiyo, hata kama na miaka 40 ajieka kana kwamba ana miaka 18. Akipita njia, mwanadada akipita anaenda na yeye mpaka mwisho. Wako wanaenda na yeye mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ataenda naye akoradi akoswe na pikipiki, lakini anaangalia tu, anaangalia mpaka pipi, anaangalia na pisha. Nini kinakufanya unaangalia mtu? Ule UDHAIFU, yani akiona mpaka hata escort na macho. Hawezi kujizuia, ameisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja alikuwa anaenda dukani akaona mwanadada njiani. Ameenda dukani kununua, alikuwa anaenda dukani kununua unga. Akaenda amefika karibu na duka pale, ameweka mkono mfukoni atoa pesa. Mwanadada akapita, aliangalia hivi mpaka mwisho, akamwambia nipatie sukari. Akachukua sukari. Amesahau mpaka anaangalia anaitisha sukari na ameenda kununua unga. Bwana anaangalia, patie sukari mimi. Akatoa sukari akashika, akashika njia, huo akaenda. Anaangalia nyuma. UDHAIFU. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ni UDHAIFU wa hasira na mwingine ni UDHAIFU wa kutozuia siri. UDHAIFU wa kutozuia siri. Ushaona watu kama hao? Kizungu anaitwaje? Ile kutozuia siri, akizipata azipeleka. Mzungu alisema ni data collector, si ndio? Akizipata hapa, vile ukiendelea kuongea hata anaona wachelewa. Anataka unyamaze tu aondoke mara hiyo hiyo. Anasikiza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukipiga full stop, haya nakuja baadaye. Shwi, ngoja uone. Utasikia sijatoka na huku hizo habari. Nimesikia kumbe kuna kitu fulani kimefanyika. Kwanza awe ni pastor. Awe ni pastor amefanya vibaya. Ameshikwa mahali pabaya. Huyu mtu akiambiwa, hata wengine hawana UDHAIFU wa kutozuia siri, lakini watazipeleka hivyo hivyo. Ili mradi ni pastor. Bwana Yesu asifiwe. Hazuii siri. Kuna mmoja alifukuzwa na bwanake kwa sababu kutozuia siri. Alikaa na mama wenzake pale kwa ploti pale. Wamekaa hapo wanaongea. Masaa saa 8 amekula. Watu wamekaa hapo mama wenzake. Kila mmoja anaongea ya kwake. Yeye akaanza, mimi bwanangu mimi ananiachia 5,000 kila siku. Maziwa kila kitu. Akaongea pale. Bwana ako vizuri. Wamama wakamsikiza vizuri, wakamsikiza vizuri. Leo kesho. Ushuhuda uhai. Mama yenu shahidi huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wakamsikiza, wakamsikiza pale. Wamama rika lake tu. Ilipofika ndani ya wiki 2. Na huyu aliongea mengi, alisema tukitaka kwenda dukani tunaenda wote. Nguo nanunuliwa, kila kitu nanunuliwa. Mimi bwanangu ni mzuri sana. Ni Mzuri. Ilipofika wiki 2 bwana akaanza. Hakuna kwenda dukani na wewe. Ngoja. Akaanza kwenda peke yake peke yake. Pesa akaanza kuachiwa 100. Haya, mwisho akaona ngoja nianze kuchunguza. Alipochunguza akaenda akampata bwanake, hata akaona mpango akando wa pikipiki lenyewe atoka hapo kwa mtaro hapo. Akaja akakusanya vitu vyake akaenda. Haya, huyu mtu ukikutana naye ukimuuliza shida nini, atakwambia nilifukuzwa kwa ndoa, nilimshika na mtu. Lakini chanzo ni wapi? Alisema siri. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo liko ndani ya watu, kuna mahali lilianzia. Siri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzee mmoja aliwahi ongea kabisa. Hata mimi pia ni mfano mwingine. Wacha nikupatie mfano wangu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipokuwa shuleni, wale ndugu zangu wa babangu mkubwa, kuna wawili ni Kenya Navy. Sasa wakamfuata babangu akamwambia, mzee, huyu kijana ako vizuri shuleni. Na huyu kijana namuona hivi, nataka nimpeleke jeshi. Wakaongea hivi. Wakaongea pale mbele ya baba zao wako hapo, ndugu zao na watu wengine. Nataka tumpeleke jeshi. Na akasema mimi mwenyewe ni mkubwa, tahakikisha ameingia kule kwa jeshi. Na kuna watu hapo, wazee wote, baba zetu wadogo wote wako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ni mwanajeshi ama niko hapo? Bwana asifiwe. Nini ilienda kule angani? Nafundisha mtu hapo. Bwana asifiwe. Aliposema atapeleka jeshi, wale wengine wakasema, oh, jeshi, ngoja tuone. Nashukuru Mungu leo ni mwanajeshi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nafundisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna lingine ngoja nikwambie, langu hivyo hivyo. Babangu alioa bibi wanne. Na mimi ndo nilikuwa napendwa na babangu mpaka leo. Sasa nikiwa shule pale nikiendelea, babangu amesomea kazi ya engineer. Alikuwa kila akitoka town akija pale nyumbani anasema, mtoto wangu wewe hutafanya kazi kwa kampuni za Wahindi. Hautawahi fanya kazi kwa kampuni za Wahindi. Anaongea mpaka mbele ya wale wenzake akikunywa pombe. Mtoto wangu mimi uwezo niko nao, hatafanya kazi kwa kampuni ya Wahindi hata kidogo. Vile nilisomea engineering vile vile yeye ataenda. Na vile niko na courage yangu pia yeye. Na mimi ni mtoto wangapi? Watatu. Lakini kwa sababu kuna mtoto mmoja huwa anapendwa na babake, si hivyo? Sasa akawa akimtamkia maneno, hutafanya kazi kwa kampuni ya Wahindi. Bwana Yesu asifiwe. Si mwanijua vizuri nyote leo? Nyosheni mkono juu wale wanajua vizuri. Wale wanajua pastor anafanya kazi gani na kwa kampuni gani leo. Nyosheni mikono. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Leo niko kwa kampuni gani? Ya Wahindi bado. Kuliendaje? Siri. Siri ndio kila kitu. The password hiyo. Aliposema hivyo wale wajanja wakasema, oh, ngoja tuone. Ngoja tuone. Na mpaka leo hapa kuna watu mambo yao imefungwa, maana aliongea. Mpendwa, kama kuna kitu nuzuie, zuia siri. Wakati wote ukisema kitu kabla hujakifanya, chunga hutakifanya. Hautawahi kifanya. Afadhali unyamaze kimya, uende ukakifanya kama surprise. Lakini ukisema mimi basi hata nitaenda jeshi wewe, mimi hata nitafanya hivi, ngoja uone, ngoja uone, ngoja uone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna UDHAIFU mwingine wa kutosamehe. Mtu alikuwa miaka 202 bado anakumbuka mpaka leo. Mpaka leo amebeba mtu hapa, akifungua macho ya Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu amepiga jeleka mwenzake rohoni ako naye. Huyu simsamehe huyu. Huyu nenda naye amepiga mgongoni, simsamehe. Vile alivyonifanya simsamehe. Wapo watu mpaka leo. Sisi tunaimba Yesu shuka utende maajabu, huyu mtu amebeba mtu. Nafikiria amebeba Yesu, amebeba mtu mgongoni, mgongoni ako naye. Simsamehe huyu. Niko naye. Mpendwa, utakuja patwa na Yesu ukiwa umebeba watu wawili watatu, beba mamako, beba jirani yako, beba yule mwingine kule kazini, uko na yeye tu ndio Yesu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Funguo ya mtu kufunguliwa ni aanze kusamehe. Ukitaka Mungu akusamehe wewe, hata usitubu ukamwambia Bwana nisamehe, hapana, samehe mtu tu. Utaona hiyo yako inaondolewa automatically. Bwana Yesu asifiwe. Fungua mtu ndani ya roho yako, ufunguliwe maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Samehe mtu.
Wanafunzi walimuuliza Yesu, tusamehe mara ngapi? Akaambia mara 7, mara 70, samehe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
UDHAIFU wa kutosamehe, mpendwa, usizoee kwa ajili kushikilia mtu ndani ya roho. Utakuwa unaimba Yesu shuka, Yesu shuka, kumbe ndani kuna mtu. Yesu hashuki. Kuna mtu atasema mimi sina breakthrough. Nikamuuliza mle ndani mna nani? Fungua yule umemwachilia mle ndani. Yesu ataingia. Ukifungua huyo atoke, huyo ataingia yule pale ndani. Yesu shuka, shuka Bwana. Anaomba hakuna anga, maana Yesu mwenyewe anaona watu, umebeba yule, umebeba yule, umebeba yule, umebeba yule, umebeba yule, wote uko nao. Hata masupervisor wa kazini uko naye, maana alikukosea. Uko naye tu. Haya, mutinye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uenda naye wapi? Na safari ni ya kwenda mbinguni. Huyo unaenda naye wapi? Bwana Yesu asifiwe. Muulize wewe jirani yako, unaenda naye wapi? Hii safari ni ya mbinguni. Wewe unaye tu, unaye tu, twende. Haya. Ngoja. Yuaja yule bwana wa harusi. Yuaja tu. Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia hii wewe umebeba mtu. Hii dunia hii na hali hii ya maisha. Bwana asifiwe. Utatafuta tumbo, utatafuta kubeba mtu, huchoki. Hebu muulize, huchoki wewe? Huchoki. Bwana Yesu asifiwe. Ona, ukitaka Mungu awe karibu na wewe, samehe mtu free. Akikosea hata kama ni mzazi wako, msamehe. Ili ukiingia kwa maombi unaingia unajiachilia mbele za Mungu, hakuna mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kitu kinaitwa Roho Mtakatifu, maana ya utakatifu, hakuna mawaa wala kunyanzi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba na haviwi kwa sababu tumebeba watu. Hilo jibu lishuke wapi? Na kuna mama ameketi hapo ndani ya roho, nataka lishuke wapi? Haiwezi. Yesu akasema ya kwamba huwezi kuchukua divai mpya ukaweka kwenye kiriba kikukuu, kitapasuka. Sharti kiriba kipya, divai mpya iwekwe kwenye kiriba kipya, itasitirika hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Samehe mtu uende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwani tumeokoka twende wapi? Tumeokoka twende mbinguni. Kupona ni hiari ya Yesu Kristo, akipenda anatuponya tu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna UDHAIFU mwingine wa kutotoa tithe. Nashukuru Mungu mama Joshua wana mjamsema hapa. Wanatamani nicheke lakini najizuia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. UDHAIFU wa kutotoa tithe. Unajihukumu rohoni mwako, unasema hii basi nikienda kuitoa hii. Hii nikitoa ya mwisho wake unajifanya pastor na bishop na apostle. Unaziteketeza na sukuma zote. Sukuma makaa zote unakaraga. Kesho kwi mtoto ameanza mwili moto. Kwi kwi kwi. Chemist kutoka chemist kule hospitali. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Usipozileta kwa madhabahu ya Mungu zinatumwa mahali. Pepo alivyo. UDHAIFU wa kutotoa tithe. Akitoa mtu huyu, ngoja muone. Bwana Yesu asifiwe. Hata zikumbuka hasahau. Muliona vile nilitoa? Maana hasahau. Zinamuuma roho. Anapiga mahesabu, ametoa lakini anapiga mahesabu, ningeacha ile pesa ingenisaidia pale. Atoe basi aende akakwame, ngoja uone. Zile meeting zitaanza ndani yake. Nisingetoa ile pesa. Anaipiga mahesabu mpaka ile ambayo ametoa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. UDHAIFU huu, watu kama hawa huwa wanashambuliwa na ibilisi sana. Hawana ulinzi katika maishani mwao. Maana ukope. Sasa pepo akitaka kufanya practice anakuja, maana hakuna neno. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani alijua ukitoa utabarikiwa. Shetani alijua ukitoa umetimiza neno la Mungu. Shetani alijua ukitoa tithe umejiwekea ulinzi. Alishindwa kuingia kwa Ayubu kwa sababu gani? Kwa sababu ya tithe. Tithe. Bwana Yesu asifiwe. Alikosa kuingia kwa Ayubu, kwa watoto wake, mali zake, mpaka anamwambia Mungu, Ayubu anamcha Mungu bure. Ondoa ule ukingo wako uone wewe utakavyomtengeneza kufuru sasa hivi. Ilibidi Mungu aondoe ulinzi wake kwa Ayubu ndio shetani aingie. Kwa sababu Mungu mwenyewe alijivunia kwa ajili ya Ayubu. Alimwambia shetani, unaonaje mtumishi wangu Ayubu? Mtu mwaminifu na mwelekevu, mwenye kumcha Bwana na kuepukana na uovu. Kwa hivyo si tithe peke yake, hata uovu pia nao uepukane nao. Bwana Yesu asifiwe. Usitoe tithe na kule unaenda kuvuruga uovu. Mpendwa, unafanya kazi ya bure.
Bwana Yesu asifiwe. Kamilisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna UDHAIFU mwingine wa masengenyo. Masengenyo haezi kaa bila kuongea story ya mtu. Haezi kaa dakika mbili bila kuongea mtu, no. Mpaka tazoni muona yule wewe anajifanya wewe, mpaka atasengenya huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza hii, ukiwa na UDHAIFU wa kupenda kusengenya watu, marafiki zako watakuwa hao hao. Stori zako zitaletwa kwako ni zile zile za manunguniko, zitaletwa hizo hizo. Hauwezi letewa stori nyingine. Na wewe mwenyewe ni ya anga ya huku, uletewe stori ya anga ya huku. No, unaletewa ya anga ile ile yako. Kukiwa kuna pasta alishikwa fulani mahali fulani alishikwa, hizo stori zinakufikia wewe, hazifikii mtu mwingine. Bwana anakuja, anafunga safari aje mpaka kwako. Haya, ulimuona yule mama, tunamjua. Bwana Yesu asifiwe. Hii anga hii, huu UDHAIFU huu, huu UDHAIFU huu, huo unaacha mtu ndani yako unakuwa empty. Empty. Hakuna kitu kinaitwa uwepo wa Mungu. Unanyonywa na masengenyo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Masengenyo huwa jana unamdiscuss mtu personal issue zake alivyo, unamdiscuss mtu. Na kule kumdiscuss mtu huwa ukianza kumwongea yule mtu lazima utamleta karibu katika roho, si ni kweli? Si ni hivyo? Roho wa Mungu tunamleta karibu katika kule kumwongea. Hivi ninavyoongea yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mpenzi wako ambaye ni mpenzi wako akiwa mbali, ili kule kumleta karibu, huwa unamleta karibu katika mawazo na kumwongea, si ndio? Sasa wakati unasengenya unamleta karibu nani? Yule unayemsengenya. Kuna roho wa Mungu hapo? Ndio maana hakuna breakthrough. Bwana asifiwe. Hapo ndo breakthrough zinaishia hapo hapo. Maana umeshinda umeongea huyu, hukusoma hata verse hata moja ya Biblia. Umeongea, ameongea huyu, UDHAIFU wa kupenda kusengenya. Kusengenya. Unamwacha roho wa Mungu anaondoka, anakaa mbali kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachokisongelea kila siku ndio kinakujaa ndani yako. Kile unachokitamka, unachokisongelea, kukitamka, kukiwaza ndio kinakujaza ndani yako. Unajazwa nguvu za Mungu kwa jinsi ambavyo unamtafakari Mungu kila mara. Unamsengenya Mungu uzuri wake kila mara. Anafurika ndani yako kila mara. Maana ule uwepo wake unakaa ndani yako, maana kila mara hauna kitu nyingine unawaza ni kumfikiria Mungu tu. Ni kufikiria neno la Mungu na kuongea na kujitunza ndani yako. Maandiko yanasema ndani ya nyumba ya Mungu kuna vyombo vingi, lakini kuna vya chuma, kuna vya mbao, kuna vingine haya, lakini kile chombo kinachojitakasa kwa kujitenga, hicho chombo hutumiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ukitaka mbingu jifunue zaidi kwako mpaka uonekane kana kwamba umependelewa na Mungu, epukana vitu ambavyo unavileta katika mawazo na maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitu unachokiongea kikiwa hakipo unakileta hapo. Na lazima kishuke ndani. Ukimulike huyu mtu ako hivi, kwanza ana kiburi fulani, kwanza kuna hivi. Hasa unamleta yuko hapo ndani yako. Tena Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Na kuna UDHAIFU mwingine wa kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana UDHAIFU wa kusahau. Naongea na mtu. UDHAIFU wa kusahau. Kuna kusahau na kuna kule kusahau, maana ni UDHAIFU wake. Ataweka kitu hapa. Akiulizwa utaenda nacho? Nitaenda nacho. Dakika hii moja ameondoka amekiacha pale pale. Ah, umesahau wewe. Yaani kusahau. Ukimuuliza hapa niulize one by one tulifundisha nini? Ama wacha tulifundisha nini juzi? Niulize sasa hivi. Nimefundisha nini one by one? Utapata moja sasa ashasahau hapa. Hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anashika hapa dakika mbili ashaachilia. Kusahau, UDHAIFU wa kusahau. Pepo hufanya hayo mambo. Kwa sababu gani? Yesu alipeana mfano akasema mbegu, alipanda mbegu. Yule ambaye huwa anatwaliwa ni mtu mwenye roho ya kusahau. Yule ambaye pepo anakuja na liiba ni mtu wa kusahau. Anasahau amefundishwa nini? Pepo anakuja anachukua. Umesahau. Kinachoibwa, kinachookotwa ni kile mtu amesahau. Amesahau. Ukisahau hapo ukienda mwingine anakuja anaokota. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kuna UDHAIFU pia wa kudelay, kutoshika kitu haraka, kudelay. Hii wapata mpaka wanafunzi shuleni. Pepo anapiga mtoto anakuwa na delay. Bwana Yesu asifiwe. Ana struggle kule kushika kile kitu. Na kuna UDHAIFU mwingine wa UDHAIFU wa mtu kuamini watu wa nje kuliko watu wake.
Anaamini watu wa kando kuliko wale watu wake hapo. Akiambiwa jambo na mtoto wake alimuingia hapo, ngoja ambiwe na mtu mwingine tena, ataambiwa kuhusu mtoto wake, mtoto wako asikii huyu. Asikii. Kweli asikii. Mtoto wa watu analalamika, mimi sisikii mimi. Ulinituma nikakataa mimi. Mama anasema usikii. Maana anaambiwa na mtu wa kando. Watu wanaamini watu wa nje kuliko watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo ondokea hayo mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Amini yule yule wako. Chako ni chako ndugu yangu. Hata kama ni simu, heri simu likujuana kuliko yule mtu wa nje atakuuza. Bwana Yesu asifiwe. Hata waamini hapo, naamini kule. Mimi naongea haya mambo through experience. Nishawaiwekwa fimbo na baba kwa sababu ameambiwa mambo na mtu huko nje, mpaka akaja akakaranga mbao na babu yangu. Akaambia, wewe umeambiwa mambo na mtu, nani amekwambia maneno hayo? Mimi nilikuwa nalisha mbuzi, lakini watu wa kando nakuja wanamuelezea baba kwamba silishi mbuzi, ninachapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilijua kuna karama ndani yangu, sikuwa naielewa, lakini sasa nimekuja nikaijua, lakini imeathiri watu kule kitambo nikiwa mdogo tu. Kulikuwa kuna mbuzi 36 zile zenye kamba za. Ikawa kila Jumamosi mimi ndimi nachapwa pale. Alinichapa Jumamosi ya kwanza, maana ameambiwa na watu wa kando akawaamini. Akanichapa Jumamosi ya kwanza. Jumamosi ya pili akanichapa. Ile Jumamosi ya tatu akanichapa. Ilipofika Jumatatu, hapo nyumbani kwetu kuna mbuyu na nyuki wengi hapo. Bumba la nyuki. Aliponichapa ile Monday, mbuzi huwa zinafungwa hapo chini ya mbuyu hapo. Miaka yote zinafungwa hapo. Mpaka nirudi ndo nichukue nikazilishe. Lakini hiyo siku ilipofika akanichapa, nienda shuleni saa 9, nyuki walibomoka, walifinya wale mbuzi, walikufa wote wote. Wote, hawakubakia hata moja, kwa sababu tabia kunichapa, anaambiwa na watu wa kando silishi mbuzi. Haya mbuzi zikaondolewa. Haya njoo nichape tena. Itakuwa silishi nini? Bwana Yesu asifiwe. Huwa nakumbuka nakumbuka nasema kweli kumbe Mungu hizi karama zilianza kitambo, sikuwa najua. Na ilikuwa mtu akinifanyia kitu kibaya tu hivi hivi, huyo mtu muone tu muda mdogo tu, utamuona anapigwa bomu chi. Chi. Mpaka nilikuja nikaijua ya kwamba hii karama hapana. Bwana Yesu asifiwe. Tushai kuja sengenya na mama yenu huyu huku huku tauni. Tunasengenywa na wapangaji wenzetu, wanatusengenya, wanaturusha mabomu kuhusu ndoa yetu, bana tunateseka, wakaturusha mabomu, maneno akaturusha we we we. Wote mpaka leo hakuna mwenye kwa ndoa hata mmoja. Mpaka nilikuwa naangalia mtaani naonea huruma, nasema Mungu wangu. Na siku walaani kule kutupa maneno kwa ndoa ikabackfire, ikapigwa kwa ndoa zao. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unaona kwamba UDHAIFU wa nimefikia hapo kwa kusahau. Haya, na wa kudelay na kuamini watu wa kando ndio umefikia hapo. Mtu haamini jamii yake, anaamini watu wa nje. Na kuna UDHAIFU mwingine wa kukopa kopa, kuna kukopa na kukopa kopa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kukopa na kukopa kopa kopa. Ukisikia kuna agent pale anauza pesa ushafika. Ukisikia kule kuna nini kule ushafika. Yaani haya mambo kuna wakati nilizunguka hiyo merry-go-round. Bwana Yesu asifiwe. Hey, yaani nilizunguka hivi, nilikuja nikawashuhudia kanisa nilizunguka. Ninachukua hapa natumia. Nenda kuchukua pale, nachukua pale, nachukua hapa, nachukua hapa, nachukua. Hiyo ni round, si ndio? Ikifika mwisho wa mwezi nikipata zile zimeshuka, Mungu amenipa. Sizitoi tight, naenda kuzilipa hapa. Alafu nanywea, napiga magoti, nikopeshe tena. Nikichukua nenda kulipa pale. Alafu nanywea tena, nachukua tena. Hivyo hivyo hivyo. Hiyo cheni siku moja ikaja ikadisconnectiwa hapa mama. Kalipa, alafu nikaambiwa ofisi imerudi chini, haikopeshi tena pesa. Kidogo nianguke zee, nikaambiwa mbona umeshtuka ndugu? Mbona yule bwana Bwana Yesu asifiwe. Yule bwana alishtuka akasema mbona umeshtuka Anthony? Alafu akanyamaza akaniangalia, alafu akasema nimejua, nimejua. Watu kama nyinyi ni wale wa kukopa hapa, mkope hapa, sasa ndio maana umeshtuka hapa. Hiyo tabia. Bwana asifiwe. Huyu ndugu alinijua na alipojua alisema ngoja nipigie simu mtu fulani. Akapigia simu. Akaambia hey, halo Anthony alikuja akachukua pesa hapo. Akaambia hey. Akapigia simu mwingine. Akauliza hey, huku hey, mpaka watu watano. Akasema hey, nimewambiaje ofisi, nimewambiaje? Unasema jamaa anataka kufenti bana, kimedisconnectiwa hapa. Chi, sasa huko hamwezi enda huko.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo weakness hiyo weakness ilinipeleka miaka 3 tena ile strong. Wacha wewe hujawahi fikia. Ama kuna mtu amefikia hapo? Usione haya. Ama unione baadaye nikupe funguo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona haya sasa, usiseme nione baadaye nitakupatia siri, maana sasa sikupatie siri. Bwana Yesu asifiwe. Nione baadaye nitakupatia siri vile nilitoka hapo. Nilitoka vizuri. Lakini nitakwambia baadaye ukiniona. Maana najua sasa hutaki kunyosha mkono, lakini mpo hapo. Hapo hapo. Ukiona mtu, Bwana nani niombee mimi, niombee. Nina hapa kuna niuma hapa. Kumbe si hiyo inamuuma. Kuna hapa hapa. Hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ilifikia mahali mama yenu yule mlango unabishwa hivi. Tena la kushangaza ni kwamba mlango unagongwa koko, akifungua ni agent. Tamtaka Anthony Kitindeje. Anapewa fomu mama yenu. Hana hata habari pesa ilichukuliwa ya wapi. Hana habari. Bwana asifiwe. Hey, hana hata habari. Ajui zilichukuliwa lini, ajui hana habari. Wacha nisiongee hii jambo, huwa inaniacha mpaka nasikia roho yangu inachemka kule ndani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo huu UDHAIFU unaumiza moyo, unahangaisha akili. Kuna wakati nilitaka kujitupa baharini kwa sababu naona kama maisha hata sielewi. Simu zinapigwa kila dakika mpaka nazizima. Tafutwa mpaka na maaskari wanatafuta. Agent amechukua maaskari wake. Mpaka kuna Bwana Yesu asifiwe. Kuna askari mmoja alienda akaniangalia, nimepelekwa hapo, akaniangalia akasema, huyu jamaa mwache ende nyumbani. Hey, Bwana asifiwe. Alisema mwache ende nyumbani, wacha tuongee mimi na wewe. Ikabidi wakaongea kule, mimi nikarudi. Maana aliniangalia. Wengine Bwana asifiwe. Nafundisha mtu hapa. Alinionea huruma na hata hajaokoka, akaniangalia, akaniangalia, akasema wacha ende nyumbani. Tutaongea mimi na wewe. Hiyo hali, hiyo spirit huwa inatesa mtu na inasumbua mtu ndani ya dakika kidogo inakuyumbisha hivi mpaka unakaa dunia hii juu ya wapi. Maana umechukua mpaka zaidi ya mshahara wako mara 4. Mimi nilikuwa nalipwa 60,000 kwa mwezi. Zile za kulipa huku na huku. Mshahara unaingia ni 13,000 ndani ya 60,000. Unaona hapo kulikuwa na mtu ambaye anapasuka kichwa huko anatembea, lakini kichwa kimepasuka. Yuenda lakini nusu kichwa. Anaenda tu. Hakuna mtu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tena nikifika kanisani. Kuna wakati nilienda kanisani nikashika microphone hivi. Nataka kuimba nikatokwa na machozi. Nikaulizwa, kuna nini? Ile Reverend akauliza, njoo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, hii roho hii sitamani ishike mtu. Unajua ni nini kilichofikia mahali? Ilifikia mahali mpaka kanisa liliwahi nichangia nilipe madeni. Likachanga pale. Tena pale wanachanga, wanajua ni pesa fulani nimwambia, kumbe si hizo. Kuna zingine. Hii, kuna zingine kule. Unalipa na mama wa watu jameni. Bwana Yesu asifiwe. Umepata mama wa kanisa. Bwana asifiwe. Mama wa watu anajua tu haya tushamwona Mungu. Kumbe kuna nyingine. Tumeenda tukalipa maliza jioni. Mlango unagongwa amefika. Wengine mbona hukuniambia? Wapendwa, hiyo roho. Kama uko nayo nione tutasuluhisha vizuri. Maana hapo huwezi sema. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia hapo ushafika huko. Ushafika huko. Ziko tamu. Pesa ukishika hapa iko tamu. Hata ukiambiwa itoe kwa mambo ya Mungu huitoi kwa mambo ya Mungu. Iko tamu kwa mfuko. Na hii haijalishi kijana wala mama wala mzee, inashika mtu yoyote yule. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni ile roho la masikini na ufukara kabisa kabisa, ambao ni masikini. Na kuna roho, kuna UDHAIFU. Wajua kufunga ni roho. Na inaweza ikawa ni UDHAIFU wa mtu akawa na UDHAIFU wa kutofunga, hawezi funga. Wajua kuna watu wako hivyo, hawezi funga, UDHAIFU wa kutofunga.
Hawezi funga. Nitakupa suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna UDHAIFU wa uongo. Ushaona watu wana UDHAIFU wa uongo, kudanganya. Ana nzuri nzuri na kupiga chenga hapo. Messi hawa wa uongo wale wanaitwa Messi Messi. Anadanganya hapa hapa asubuhi na akija huko anadanganya uongo, yani kudanganya, kudanganya. Pepo alisemaje? Nitaenda kuingia kwa vinywa vyao niwe nini? Pepo wa uongo. Anaongea kitu sicho. Kati ya 100% akiongea la kweli ni moja. Yale 99 ameongea ya uongo yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu hakuna mtu ambaye anadanganya hapo, si ndio? Hakuna, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na kuna UDHAIFU wa kukosa subra. Mtu hana uvumilivu. Kitu kidogo hivi asha basi tayari. Yaani yeye ndani yake ile sio capacity sio nini ile ni ndogo kiasi kwamba ikipata kitu kikubwa kidogo inashindwa kuzuia. Ba! Ashapasuka, anakata mtu panga mara hiyo. Hana hata subra kabisa. Hawezi kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Subra ni tunda la Roho, uvumilivu ni tunda la Roho. Mtu akiwa na UDHAIFU wa kutovumilia amekosa tunda la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na tujue ya kwamba karama hizi za Roho Mtakatifu ili uzipewe ndani yako lazima uwe na matunda ya Roho Mtakatifu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Maana usipokuwa na matunda ya Roho Mtakatifu huwezi kuwa karama na Roho Mtakatifu. No. Ni ubebe matunda, upendo, uvumilivu, upole, sasa ndipo upewe hiyo karama ndio utaitumia mzuri. Na kuna hii UDHAIFU ambayo nimetangulia kusema, UDHAIFU wa kutoamini mtu mpaka ahadi, mpaka aone. Kuamini mpaka uone. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka aguse ndio ajue kweli. Kweli. Lakini hivi hivi haezi kuamini. Haya mambo ya Mungu tunayapokea kwa imani. Na kuamini ni kuamini kitu ambacho hakipo, tunakiamini kwa kukitarajia. Bwana Yesu apewe sifa. Na UDHAIFU wote ule huletwa na pepo. Atamatishia kunena hivyo kwamba UDHAIFU wote ule huletwa na nani? Na kuna mtu kwa Biblia alijijua UDHAIFU wake. Naomba Mungu na wewe uweze kutambua UDHAIFU wako. Anaitwa Paulo. Kwenye kitabu cha Warumi 7 mstari wa 14 mpaka 20. Paulo alijijua UDHAIFU wake mahali ulipo. Akasema ole wangu mimi, maana lile ninalotaka kulifanya silo ambalo nalifanya. Nikitaka kutenda jema na tenda ovu. Maana alijua UDHAIFU wake uko wapi. Ni heri mtu ajijue UDHAIFU wake ili sasa aweze kufanyaje, kuweza kufaulu katika mambo ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Na UDHAIFU wote ule unaletwa na Ibilisi ili ya kwamba watu wasimuone Mungu, ili ya kwamba watu wasiweze kufikia malengo yao. Anapiga katika ule UDHAIFU, anaingia katika ule UDHAIFU wako akushambulie. Wengi wamepepetwa kwa sababu ya UDHAIFU. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kitabu cha Warumi 8 mstari mmoja wa 26. Nataka nikupatie suluhisho ya kuweza kupambana na huu UDHAIFU. Kwanza ujue UDHAIFU wako ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea kuhusu UDHAIFU napata upana na urefu. Nikiingia kwenye upande wa huduma, kabla uingie kwa huduma, jua UDHAIFU wako ni nini. Musa alijua UDHAIFU wake ni nini. Alimwambia Mungu, mimi sina shida ya kusema. Haya, wataka nile nikaongee kule. Na mimi nikianza kuongea ni he, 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 he. Haiwezi kuongea. Haya, nitaenda anzaje? Alimwelezea Mungu UDHAIFU wake. Sasa hata ukiingia kwenye huduma, watu wengi wameingia kwa huduma akakwama. Kwa sababu gani? Hakudili na ule UDHAIFU. Maana ya Yesu kusema anayetaka kunifuata mimi na ajikane mwenyewe kwanza. Kitu kujikana wewe mwenyewe. Analenga kwenye ule UDHAIFU, jikane kwenye ule UDHAIFU kwanza ndio muone Mungu vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hata kwenye huduma yenyewe usipojua weakness yako, shetani anakuja na kupepeta kwenye weakness. Ukijua UDHAIFU wangu, mimi ni mtumishi wa Mungu kweli, lakini skati haipiti. Chungana, dili na hiyo weakness. Kwa sababu gani? Unapoingia kwenye ministry watakuja. Watakuja.
Bwana asifiwe. Watakuja kwenye huduma kulingana na UDHAIFU wako uli, maana maandiko yanasema mtu hujaribiwa kulingana na tamaa zake mwenyewe. Watakuja kama UDHAIFU wako kwenye huduma ni pesa, watakuja wenye pesa, watakutoa nje kwenye system ya rohoni, ujipate uko kivyako, unaangalia pesa. Watakufanya uabudu nini? Pesa. Sasa kitabu hiki cha Warumi 8:6, Paulo alikuwa anaeleza wazi ya kwamba Roho Mtakatifu yeye ni msaidizi wetu wa kutusaidia katika UDHAIFU wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati za leo si nyakati za Musa. Hizi nyakati za Roho Mtakatifu. Sasa ni mtu amweleze Roho Mtakatifu ule UDHAIFU, kwa sababu kwa hali hii nyingine tunaweza tukasema tu watakatifu, kumbe si watakatifu. Kwa sababu gani? Tunamkwaza Mungu kwenye UDHAIFU wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamkwaza Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Roho wa Mungu hutusaidia katika UDHAIFU wetu. Huenda ikawa kuna mambo yalifungwa kwako kupitia kwa UDHAIFU, kile kitu ambacho ulikisema. Nataka leo tunapoingia kwenye maombi tukanushe hizo hali. Bwana Yesu asifiwe. Pengine uliongea mahali maneno ya kuhusu kujiendeleza kwako, na baada ya kuongea haukuenenda kulingana na vile ambavyo ulikuwa umeongea, vimebadilishwa, vimeenda opposite. Tubadilishe leo. Ili neno limekuja na wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Naamini naongea na nafsi ya mtu. Unaweza ukabadilisha kitu ambacho unajua kwamba kupitia kwa hicho waliingililia, unaanza kukibadilisha. Na ukishaanza kubadilisha, funga milango, usiwahi ongea na mtu tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usiwahi ongea na mtu tena, wala usiwahi fanya kile kitu tena. Funga milango, utulie. Pepo ni roho, hutumia mtu. Anaweza tumia hata yule umekaa naye jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni roho, ili ifanye kazi ni sharti ingie ndani ya kitu ndio ifanye kazi. Sasa unapoongea inaweza ukafikiria ni mwenzako ndio asikia, kumbe ni ina maana anasikia ndani ya yule mtu, ataondoka, anaenda kulifanyia kazi. Watu hufungwa. Maandiko yanasema kwamba watu walitafuta usiku kucha kumtafuta Yesu ili waweze kumkamata kwa maneno ya kinywa chake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu leo anasaidia mtu UDHAIFU wake. Naomba Mungu akaweze kukusaidia, ukamweleze Roho wa Mungu pale mahali kwenye unaona kuna UDHAIFU, na iwapo waliingililia kupitia kwa ule UDHAIFU ule ule, funga hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasimama na miguu yako. Nataka twende mbele za Mungu. Neno la Mungu umelisikia kwa wazi na umeelewa. Kuna mtu mmoja katika Biblia alisema ya kwamba Mfalme Uzia alipokufa yeye alimuona Mungu. Hapa mahali kuna neno linaitwa UDHAIFU limefichika hapa. Alipokufa Uzia ndo alimuona Mungu. Maana ulikuwa weakness yake yote ipo katika hapo kwa Uzia. Alipoondolewa Uzia ndio ilibidi amuone Mungu. Inapoondolewa UDHAIFU unamuona Mungu. Unapopata usaidizi kwenye UDHAIFU unamuona Mungu tena vizuri tena sana. Lakini ni katika UDHAIFU. Nataka tumwabudu Bwana. Roho wa Mungu akuelekeze katika njia hiyo. Asante Yesu. Unaweza ukafunga macho yako, tumwabudu Mungu aliye hai. Asante Mfalme. Asante Yesu. Bwana nanyenyekea, Bwana nanyenyekea chini ya miguu yako. Bwana nanyenyekea, Bwana Yesu,
Nanyenyekea,
Bwana Yesu,
nanyenyekea
chini ya
Yako Bwana nanyenyekea.
Oh, Bwana nanyenyekea, Bwana nanyenyekea chini ya miguu yako Bwana nanyenyekea, Bwana Yesu,
Bwana nanyenyekea, nanyenyekea chini ya miguu yako Bwana nanyenyekea.
Bwana Yesu, Oh, Bwana nanyenyekea Baba,
Bwana nanyenyekea chini ya miguu yako Bwana nanyenyekea.
Bwana Yesu, Bwana Yesu nanyenyekea Baba,
Bwana nanyenyekea chini ya miguu yako Bwana nanyenyekea.
Sisi tulivyo twanyenyekea Baba,
Bwana nanyenyekea chini ya miguu yako Bwana nanyenyekea.
Yesu Bwana Yesu nanyenyekea Baba,
Bwana nanyenyekea chini ya miguu yako Bwana nanyenyekea.
Yesu Bwana Yesu twanyenyekea Baba,
Bwana nanyenyekea chini ya miguu yako Bwana nanyenyekea.
Bwana Yesu bila wewe Baba
Siwezi bila wewe Bwana, siwezi.
Bwana Yesu bila wewe Bwana Baba, Yesu Baba,
Siwezi bila wewe Bwana, siwezi.
Jehova Rafa bila wewe Baba yangu
Siwezi bila wewe Bwana, siwezi.
Bwana Yesu bila wewe Bwana Yesu
Siwezi bila wewe Bwana, siwezi.
Bwana Yesu bila wewe Bwana Baba,
Siwezi
Bwana Yesu
bila wewe Bwana, siwezi.
Oh, maisha yangu bila wewe Bwana Baba, Bwana Yesu Baba,
Siwezi bila wewe Bwana, siwezi.
Bwana Yesu bila wewe Bwana Baba,
Siwezi bila wewe Bwana, siwezi.
Oh, mimi ni chombo, wewe ni mfinyanzi, unifinyange Bwana jinsi upendavyo. Mesia,
Mimi ni chombo, wewe
Baba yangu ni mfinyanzi, oh,
unifinyange Bwana jinsi upendavyo.
Mesia, mimi ni chombo Baba,
Nawe mfinyanzi, unifinyange Bwana jinsi upendavyo.
Oh Baba, unifinyange Yesu Baba,
Jinsi upendavyo, unifinyange Bwana jinsi upendavyo.
Yesu Oh Baba, unifinyange Yesu wangu,
Jinsi upendavyo, unifinyange Bwana jinsi upendavyo.
Yesu Baba, Baba, unifinyange Baba yangu,
Jinsi upendavyo, unifinyange Bwana jinsi upendavyo.
Yesu wangu Baba, Baba, unifinyange Baba yangu,
Jinsi upendavyo, unifinyange Bwana
Nenda mbele za Mungu aliye hai, yeye ni mwaminifu na wa haki. Paulo alijielewa na kujijua ya kwamba jinsi udhaifu wake aliokuwa nao, alijipata kujijua ya kwamba yeye hufungika kwenye udhaifu fulani katika maishani.
Mwake,
Mazuri kwako Jehova. Acha Bwana ukanifinyange
lakini akajua ya kwamba Roho Mtakatifu hutusaidia katika UDHAIFU. Unaweza kumwalika Roho Bwana akusaidie katika UDHAIFU wako wote, akusaidie na muelekeze iwapo kuna mahali ambapo Ibilisi alifunga kwa sababu ya kwamba ulipaeka wazi mwenyewe na Ibilisi akaingilia hapo mahali akafunga.
Baba
Unaweza kumwambia Roho wa Bwana, leo hii milango naifunga katika jina la Yesu.
Acha Mungu kanifinyange
Huenda ikawa ile chance ilikuwa ni yako, lakini ulipotamka tu wakaifunga. Roho wa Bwana akusaidie leo, afunge huo mlango, ufungwe, hiyo chapter ifungwe.
Yesu umeniona Baba nifinyange
Huenda ikawa toka useme nyota yako ni gani tu, toka hiyo siku hali zikakubadilikia.
maana ni wewe Bwana
Mpendwa, Roho wa Mungu ni mwaminifu, huanza chapter mpya ndani ya maisha ya mwanadamu.
ukapate tawala Bwana Jehova. Finyange Baba kwa ajili ya maisha yangu Mfalme. Finyanga nafsi yangu Jehova na Mungu unaweza Baba. Acha Bwana uonekane ndani ya moyo wangu Jehova. Maana ni wewe Bwana unaweza Baba kwa ajili ya neno lako Mfalme wa amani.
Roho wa Bwana ni mwaminifu.
Ajili ya wakati na majira haya
Mimina moyo wako mbele za Bwana aliye hai.
Bwana ndani ya huduma yangu Jehova.
Roho wa Mungu ni mwaminifu,
Ndani ya maisha yangu Eliya Baba kwa ajili ya
anaweza akafanya kiumbe kipya ndani ya maisha yako, ndani ya anga yako, ndani ya afya yako. Anaweza akafanya mambo mapya tofauti, iwapo utaweka agano na yeye ya kwamba Bwana anaanza upya. Hiyo milango yote inafungwa yote.
Ninajua kwamba Bwana leo lakini Baba kwa rehema zako Mfalme wa amani. Kwa mambo umekuwa leo
Oh, Yesu wa milele. Oh,
Baba yangu
Baba Yesu. Oh,
Asante maana
karibu moyoni, karibu moyoni, karibu Yesu. Oh. Roho wa Mungu husaidia UDHAIFU wa mtu. Roho wa Mungu husaidia mtu. Iwapo ilienenda makosa kupitia kwa ule UDHAIFU, Roho wa Bwana ana uwezo, ana uwezo, anao uwezo, anao uwezo wa kurudisha upya vyote.
Tunachunguza mioyo yetu Baba, tunachunguza uhai wetu
Ikiwa ulimwengu wa giza umezoea kuingililia maisha yako kupitia kwa UDHAIFU wako, hiyo milango ifungwe leo,
Masia Baba yangu yaka maisha yangu yaka
ifungwe leo.
yaka Baba, siwezi bila wewe.
Maana yeye hutusaidia kuomba kusikoweza kutamkwa, akilia Baba kwa ajili yetu.
Asante Baba kwa ajili ya
Hatuwezi kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho Mtakatifu wa Bwana, chukua nafasi mchana wa leo mahali hapa.
wakati ya mwana unacho
Chukua nafasi Jehova, chukua nafasi Mfalme, chukua nafasi kwa anga hii, maana rehema na neema hutokana kwako Yesu.
siku ya leo unaweza Baba kwa Baba kwa yako Baba
Rehema na neema hutokana kwako Yesu.
Boko
Rehema na neema hutokana kwako Jehova, Mfalme wa falme. Rehema ipatikane, ipatikane, ipatikane kwa maisha yetu, kwa utukufu wako Mfalme wa falme.
kwa ajili ya neno lako Baba, kwa ajili ya neno maana wewe ni mwingi wa rehema, umenirehemu Jehova, umeniona Baba yangu. Mwana wa leo nikulipe nini Baba? Kwa ajili ya ukuu wako Jehova, kwa ajili ya neema yako Jehova. Oh, asante maana wewe nakupenda Baba, ninakupenda, ninakuinua Baba kwa ajili ya neema yako Baba. Asante Jehova, asante Jehova yako Baba. Siseme nini Bwana mbele za uso wako Jehova. Oh, asante Paraiso pataifi
Nikujue milele Bwana Yesu,
Korisaya. Korikari
nikufahamu zaidi Bwana Baba.
Korirosikarirosaya Baba. Koribosai Baba. Koriaikabasika Jehova. Hallelujah, mighty Redeemer. Hallelujah, mighty Redeemer. Oh, hallelujah, mighty Redeemer. Oh, sika Baba.
Unaweza ukaamini Mungu aliye hai.
Koribosika Baba.
Yeye ana uwezo wa kipekee.
Koribosika Baba yangu. Oh,
Yeye ana uwezo wa kipekee.
Koribosaya Baba. Koribosika ribosaya.
Unaweza ukaachilia moyo wako mbele za Mungu. Hakuna mwanadamu anayependeza, lakini Roho wa Bwana ndiye hutusaidia tukafikia malengo ambayo ni mapenzi yake Mungu.
Inaikabasika Baba. Baba. Jina lako Baba imepita majina yote Bwana wote. Asante.